Wakati unaoshwa yupo, unavaishwa upo, wanakuswalia upo, wanakupeleka kaburini, yeye ndio mtu ya kwanza kukubeba. Wakati hapa Ramadhani niliwaambia duniani mtu hana rafiki isipokuwa nani? Dunia ni vako tu, mchezo tu. Dunia ukiwa hai watu wanakunyanyasa, wanakusema vibaya. Ukikufa watalia, watakuomboleza, watakusifia. Ukifufuka watakimbia. Hebu fanya siku moja umekufa, utasikia kilio ambao inawika pale nyumbani. Watu watavaa magwanda nyeusi wanakuja chumbani, wapi watu wamekaa pale, fungua sanda, fanya nini? Wote mlango haitatosha. Sasa unajiuliza, hao walikuwa wanalia nini? Walikuwa hawakulilii wewe. Kila mtu alikuwa na shughuli yake. Kuna wengine ile kwa Kiingereza inaitwa eulogy. Eulogy sijui wanahitaji kwa Kiswahili. Yaani kuja kuzungumzia uzuri wa marehemu. Wanalazimika kuandika uongo. Kuna vikao zina, na haswa matajiri, kuna vikao zinakaga nani? Anasema nani hapa anakumbuka uzuri wa marehemu ambaye amefanya? Nani anayekumbuka? Watu wanaanza kuunda nini? Watu wanaanza kuunda uongo. Kuna shekhe moja tulikuwa tumeenda kuzika aliyekuwa makamu wa rais wa Idi Amin, anaitwa Mustafa Idris. Sheikh anasema nyinyi mnapatanga dhambi ya kumdanganya Allah. Mtu haswali, mnakuja kumswalia wakati amekufa, na miongoni ya zile dua za kuswalia anasema huyo mtu alikuwa mtu mwema, alikuwa anaswali mswalihina. Yaani Mungu hakuona huyo alikuwa haswali, lazima umdanganye. Na unajua vizuri sana tariku swala dhambi yake ni kubwa kuliko ya sheitani. Sheitani alikataa kusujudia Nabii Adam, lakini tariku swala anakataa kusujudia nani? Anakataa kusujudia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe asiyeswali dhambi yako ni kubwa kuliko ya Ibilisi. Na anatuambia dua nzuri katika dua ni dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Anasema nini? Rabbi ja'alni muqima salata wa min dhurriyyati. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni ya wenye kuswali. Na Allah tabaraka wa taala atuweke miongoni ya wale ambao swala zao zitakubalika. Kama umefanya amali duniani Allah kaikubali, wallahi wewe ni mtu bora kuliko watu bora. Wewe umetoka nyumbani yako umekuja kuswali swala ya magharibi, hakuna biashara umefata hapa. Na baada ya kuswali umekaa unasikiliza darasa, isha inaingia unaswali ndio unarudi nyumbani. Omba Allah akupe zaidi. Muislamu bora ni yule ambao akifanya wema anakuwa na pupa, ningefanya zaidi ya hayo. Sio anatosheka na ile wema amefanya nini? Sio anatosheka na ile wema amefanya. Kila akifanya kizuri anasema ya Allah nijalie nifanye mazuri kuliko hayo. Kwa sababu kama uliwahi kuingia mabusu, ndani ya mabusu unawaza nikitoka nitaanza na hii, nitaanza na hii, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Sasa kaburi ni wasi kuliko nini? Kuliko mabusu, kwa sababu mtu ambaye amefungwa mwaka 100 anatumaini kuna siku atafanya nini? Kuna siku atatoka. Lakini ukiingia kaburini, umeanza maisha ingine. Kwa hiyo maisha ya kwanza hautafanya nini? Wewe hautarudi. Kuna jamaa alikuwa pale Iraq, alienda akanunua samaki. Jioni wakati wanamletea chakula, kwa ile chakula walimletea hakuna ndani samaki. Akauliza samaki iko wapi? Mke wake akamuuliza samaki gani? Anasema ile nimenunua mchana. Ah, tulikusahau tukakula tukaimaliza. Akasema samaki nimeinunua mimi ndani ya nyumba yangu mkanisahau niko hai. Hivi nikikufa mtanikumbuka hata kwa dua?
Bimaana nifanye mambo zangu kama bado niko nini? Kama bado niko hai. Mahali alikuwa anahifadhi ndani pesa zake, alienda akazichukua akajenga msikiti. Leo miaka 819 msikiti bado iko, watu wanaswali ndani. Mwenye akili ni yule ambao anajihesabu nafsi yake, kisha anafanya neno ambayo itamsaidia baada ya kufa. Kwa sababu ukikufa sahi, number 1, kifo inapokonya jina yako. Au sio? Wanasema leteni maiti, bado maiti inaoshwa, bado inavishwa. Jina imefanywa nini? Imepokonywa. Number 2, mali yako na property zako zote zinakuwa under new manager. Unapata manager mpya sasa hivi. Na hiyo manager hana mpango na akhira na hana mpango na wewe. Warisi watatoa macho kiasi hii, kila mtu anakunja ngumi, anataka, anasema haki yake. Nipeni haki yangu. Kila siku ishi duniani, jua dunia sio rafiki yako. Kila siku ishi duniani, jua watu sio rafiki yako. Ukifa sahi, kila mtu anasema pengo lake halitafanya nini? Mnajua sababu gani makamu wa rais wa Marekani anatembeanga na jaji kwenye konvoi yake? Ha? Anatembea na jaji kwenye konvoi yake. Rais hatembei na jaji. Lakini makamu wa rais anatembea na nini? Ikitokea mambo yoyote, rais kafa au amejiuzulu na ule yuko hapa Mwanza, wakati anapokea taarifa hiyo, jaji anamwapisha hapa. Ndio kwenye konvoi yake kuna jaji. Kwa anasema in our administration there is no vacuum. Siku John Kennedy alipigwa risasi, katika ile convoy alikuwa pamoja na makamu wa rais. Walipoona tu rais amepigwa risasi na amekufa, jamaa akatoka ndani ya gari akaruka upande ile, akainua mkono juu akakula kiapo. Hapa hapa. Yaani ile kiti ambayo ulikuwa unadhani umeshafika umeikalia tayari imeenda kwa mwingine. Juzi alikufa rais wa Namibia. Walitangaza dakika 15 na makamu wa rais. Mke wake akaja kwenye vyombo vya habari kuja kuthibitisha ya kwamba kweli mume wake amekufa. Pale pale imeandikwa aliyekuwa mke wa rais, former first lady. Dakika 15 mume wake amekatwa nini? Amekatwa roho. Former first lady. CDF wa Kenya alikufa juzi kwa ajali ya helikopta. Mke wake alikuwa mwenyekiti ya viongozi wa majeshi pale Kenya. Bado ako na simu, amechanganyikiwa, anataka kukonfirm mambo ikoje nini. Wanampigia simu, njoo ukabidhi uongozi. Kwa sababu yeye ndio alikuwa mwenyekiti hao wanawake. Sasa mume wako tayari amekufa na CDF mwingine ameteuliwa. Wewe njoo ukabidhi nini? Njoo hapa hapa. Bado yeye mwenyewe bado amechanganyikiwa, hajaconfirm kama mume amekufa. Anasema njoo ukabidhi nini? Njoo ukabidhi uongozi. Kwa hiyo dunia ni temporary kweli kweli. I wish sisi wote tungeelewa. Pale South Africa katika zile makaburi pale kwa Zulu Natal, unaingia kwa geti hivi, wameandika pale getini, remember we were once like you. Kumbuka na sisi tulikuwa kama nyinyi. Wakati unatoka kwa nyuma wameandika one day you will be like us. Kuna siku wewe utakuwa kama sisi. Sasa wao walikuwa kama sisi, hiyo akili imekubali. Kuna siku tutakuwa kama wao, akili imekataa. Ukiona afya yako, ukiona nyumbani yako, familia yako, mali zako, unasema bado kifo bado. Waliyekufa hawakukufa ujinga, walikuwa wamesoma. Hawakukufa umasikini, walikuwa na